Mbunge wa Jimbo la Bagamoyo mkoani Pwani Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa Jumatatu ya Oktoba 28 kupitia mfuko wa jimbo amevikabidhi vikundi 30 pesa taslimu shilingi milioni 31.8 ikiwa ni kuviunga mkono vikundi hivyo ili viweze kujiendesha kiuchumi. Katika hafla fupi iliyofanyika katika ofisi za mkurugenzi wa halmashauri wa wilaya ya Bagamoyo, Dr. Shukuru Kawambwa amekuwa na haya ya kuzungumza.
Ni ruzuku kwa maana utakapoipokea hutegemewi kuirejesha kwenye ofisi ya mbunge. Ukishaichukua manake hiyo sasa ni pesa ya kwenu, mnaitumia kwa matumizi mliyoyapanga ili kujiletea maendeleo nyinyi kama wananchi katika jimbo letu la Bagamoyo. Hii ni ruzuku, sio mkopo. Hatutarajii kuirudisha kwenye ofisi ya halmashauri au ofisi ya mbunge. Lakini kwa sababu ruzuku isiwe basi kwamba ndio haina thamani, kwa maana kwamba huna uchungu nayo ile pesa. Kipokea tu pale pale, jamani, chukua ngapi? 15. Haya, wewe chukua 20 na wewe 40 na wewe 50. Kila mtu kishapata, haya, kwa lini, asanteni. Sasa hiyo itakuwa ni ubadhirifu mkubwa sana. Serikali awamu ya tano, Mheshimiwa Rais, mimi mbunge au halmashauri hii kupitia mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wanalitegemea kwa kweli kwamba itokee. Mkifanya hivyo mtakuwa mmerudisha maendeleo nyuma. Tumieni hizi pesa kufuatana na malengo ambayo yamejiwekea na kwa sababu ya kupewa pesa hizo. Mwishoni nitasoma majina ya kila kikundi ambacho kimepata ruzuku hii. Nitawapatia barua zenu za kuwakabidhi pesa hizi, na pesa hizi zina na imani sana zimeshaingia kwenye zimeingia. Okay, mkurugenzi ananiambia kwamba hizi pesa zimeshaingia tayari kwenye akaunti zenu. Kwa hiyo mkitoka hapa mtawakabidhi pesa, lakini mkitoka hapa mnaingia kwenye nani, mnaenda benki kama mtu wa NMB, NSRB, NSRB akacheki hii na nini na barua ya kiasi hiki imeshaingia kweli ndani ya akaunti yetu au vipi? Na mkurugenzi wa halmashauri hapa ananihakikishia kwamba hizo pesa tayari zimeshaingia ndani ya akaunti zenu. Nyuma tulikuwa tunatumia mtindo wa kukabidhi cheki, alafu unahangaika, unaenda benki kule kuandikisha, kuzideposit, alafu unachukua siku kadhaa kabla ile nani pesa haijaingia kwenye akaunti. Mna sasa hivi yani mkiondoka hapa manake mna barua mkononi, lakini hela kwenye akaunti. Na vikundi vyote tulividai nani akaunti zao mmetupatia, na mkurugenzi amefanya kazi hiyo nzuri ya kuweka pesa katika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo Ally Ally Isa hakuwa nyuma kuzungumzia namna mbunge huyo anavyofanya kazi kiufanisi, na haya ni maneno.
Kubwa mno ndani ya jimbo hili la Bagamoyo. Mwenyezi Mungu akubariki mbunge. Mifuko hii ya jimbo sehemu nyingine imekuwa mwiba mchungu. Wapo wabunge ambao hawaifikishi kabisa kwa wananchi. Lakini tangu nimeingia halmashauri hii sasa ni mwaka wa 9 nikimshuhudia Dr. Jumanne Shukuru Kawambwa akigawa mifuko hii ya juu ya jimbo kwa haki kabisa. Wakati niko jimbo la Chalinze miaka 5 iliyopita nilikuwa natamani siku moja Dr. Kawambwa awe mbunge wangu, na hatimaye ndoto yangu imetimia. Unajua kila jambo jema unalitamani. Unajua Chalinze ni jimbo moja kubwa kweli. Wakati huo Bagamoyo huko kuna Kawambwa Cup, Chalinze hatuna. Madiwani huko wanapewa notebook nzuri, Chalinze hatuna. Mifuko ya jimbo inagaiwa vizuri sehemu nyingine, sisemi Chalinze hakuna, sehemu nyingine. Sasa nikasema lini na mimi nitakuwa diwani wa jimbo la Bagamoyo? Hatimaye leo imetimia. Ndugu zangu, ni Dr. Jumanne Shukuru Kawambwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ni mbunge mchapakazi, mpenda watu, tunakuwa naye kila kwenye tukio la kijamii. Hakuna mafuriko, hakuna kiangazi ambayo tunamkosa mbunge wetu huko. Lakini amekuwa akigawa hii mifuko kila inapowadia. Na kama mlivyosikia katika kipindi cha miaka 5 hii ni mara ya 4 sasa. Piga hesabu 31 mara 4 ni shilingi ngapi ameshazigawa kwa wananchi?
Wakizungumza na kipindi hiki mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, wajasiriamali Hemedi Sefu na Pili Hamisi hawakuwa nyuma kuzungumzia mfuko huo, huku akimshukuru mbunge huyo kwa juhudi anazozifanya.
Kama vijana, kwanza tunamwomba Mungu katika shughuli zetu tuutumikie vizuri, Tufanye maendeleo ya shughuli zetu vizuri kama vijana, tuendelee kujishughulisha. Tunashukuru kwa hilo. Kwa shughuli tunazozifanya ni tunahusiana sana kilimo. Kwa mazao tunaolima ni nyanya, kuna hoho na kituo kidogo kipo Ukuni.
Naitwa Pili Sudi Hamisi, mjasiriamali, mfanya biashara ya samaki na kufuga kuku Magomeni. Nashukuru sana kupata ruzuku hii kwa Mheshimiwa Kawambwa, tutaenda kuendeleza biashara zetu Magomeni. Magomeni Women Group Nyanjema C. Changamoto hakuna kusema kweli, kwa sababu kaanga samaki wenyewe na kufuga kuku hakuna changamoto yoyote. Nashukuru sana, naomba vijana wajitokeze kwa wingi, waje na hao wajitokeze wafanye biashara nao changamoto wapate.